Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumekutana tena na imepita kipindi kifupi kidogo, nafikiri kama wiki moja, session kama mbili hivi sija kuwepo. Lakini leo ni kwa neema ya Mungu nimeweza kuwa pamoja na wewe kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii ya Sword of the Spirit. Ni channel kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Ni channel kwa ajili ya kumsikia Mungu. Ni channel kwa ajili ya kupata uponyaji, kwa ajili ya kufunguliwa. Kwa hiyo unapokuwa katika channel hii, hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvitarajia na vitu ambavyo unatakiwa kuomba Mungu akutane na wewe wakati unaendelea kusikiliza, kwamba kwanza akufundishe, asikizishe sauti yake kwako, akuponye, akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama wewe sio subscriber, ninakukaribisha uweze kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kupata mafundisho kila anapokuwa uploaded kwenye channel. Na katika mafundisho yetu yako Jumatano pamoja na Jumapili. Ijumaa pia kuna maombi na nakusihi sana siku za Ijumaa huwa saa 4 na ingiza maombi na upload maombi. Ni maombi mazuri sana, ni maombi ya muhimu sana ambayo yatakuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini kama pia una maombi yako binafsi, unapenda tushirikiane katika kuomba. Maanake walipo wawili watatu, Mungu naye yupo. Na kuna kitu kikubwa sana katika unity, kuomba kwa pamoja, kwa unity, mambo yanatokea. Kwa hiyo kama unapenda tushirikiane katika kuomba kwa habari ya jambo ambalo unamwamini Mungu, basi unaweza ukanitumia maombi yako kupitia kwenye hiyo namba hapo, au ukatuma maombi yako kwenye comment za YouTube kama utakuwa free. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kujifunza vita nilionayo ina kusudi gani? Vita ilionayo ina kusudi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea basi tuombe Mungu, lakini pia kwa wewe ambaye unasema unataka kusupport huduma, unasema na support hiki ambacho ninakifanya, basi utatuma sadaka yako. Hiyo sadaka yako itaenda kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, yaani kwenda kwa ajili ya kuongeza huduma, kujiongeza, kupata mazingira ya kuweza kufanya huduma vizuri, kitu cha kwanza. Kupata vifaa kwa ajili ya kufanyia hiki ninachokifanya ili nikifanye kwa ufasaha. Unajua kuna wakati mwingine labda sauti haisikiki, wewe unatamani kusikia, umeona eh? Au kuna kitu fulani, au Mungu atakugusa kufanya jambo, basi shirikiana na wasiliana na mimi kwa habari hiko ambacho Mungu anasemezana na wewe, kwamba sadaka sio pesa tu. Sadaka inaweza ikawa kitu kile ambacho unaona kwamba hiki nikikipeleka kitafaa, kwa sababu kitaenda kuwabariki watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapokuwa unaangalia au kila jambo linapokutokea unaendelea kumkumbusha Mungu kwa habari ya kile ambacho umemfanyia, kwamba Mungu, hebu angalia, nilikutolea kitu fulani na kile kitu fulani kwa ajili ya kile ambacho nimekutolea kwenye ile huduma, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanaponywa. Mungu, ninakukumbusha kwa habari ya ile sadaka niliyotoa, naomba ikapige kelele. Kwa hiyo sadaka yako inaweza ikawa sio hela tu, inaweza ikawa kitu. Unaweza ukasema kuna mahali fulani nimepata, unaweza ukaweka studio kwa ajili ya wewe kufanya huduma yako, au kuna mahali fulani nina eneo ambalo unaweza ukafanya sehemu kwa ajili ya kufanya huduma yako. Hiyo ni moja pia ya sadaka ambayo unaweza ukamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema labda nina kwa sababu hapa nina huduma naifanya ni ya mambo ya video, unaweza ukasema nina kamera nzuri, video kamera nzuri, hii itafaa mtumishi wa Mungu, itakufaa. Nina maiki nzuri ambayo haitakusumbua mtumishi wa Mungu, hii naona itafaa kwa ajili ya huduma. Chochote kile ambacho unaona kinafaa, ambacho hata mimi mwenyewe sijui kwamba kinatakiwa, unaweza ukafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Mungu, ninaomba kwa rehema zako na huruma zako umkumbuke huyu mtu anapokuwa akitoa hiki anachokitoa. Mungu, ninaomba umkumbuke. Pia Mungu mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya somo la leo.
Ninaomba ukazungumze na sisi, sema na sisi. Ninaomba uponyaji, e Mungu. Ninaomba neno lako Mungu ukaseme na huyu anayesikia sahihi. Sema naye, kuna mtu amekuwa amekuuliza jambo fulani, anaomba umpe clarification, anaomba umsaidie kulielewa zaidi, anaomba uzungumze na yeye. Mungu, naomba leo kaseme na yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukafunguliwe siku ya leo unapolisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu anaenda kukutana na wewe, na kuna watu Mungu anaenda kukutana na wewe. Kuna watu 10 Mungu anaenda kukutana na wewe ambao unapitia katika vita. Leo Mungu anaenda kusema na wewe, lakini leo Mungu anaenda kufanya jambo kubwa. Mungu anaenda kukufungua siku ya leo. It takes faith, ina take imani. Imani yako kujua kwamba Mungu anaenda kufanya. Mungu anaenda kukutana na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Vita nilionayo ina kusudi gani? Hakuna vita kama wewe ni mtoto wa Mungu, hakuna vita unayoingia kihasara, na hakuna vita unayoingia bila sababu. Na vita yoyote inaweza ikawa na sababu, inakuwa na kusudi. Kwa hiyo unaweza ukawa katika vita fulani unasema niko kwenye vita. Sasa unaposema niko kwenye vita, watu wengi wanajiulizaga, wengine ambao hawajawahi kuingia kwenye vita hawaelewi niko kwenye jaribu, niko kwenye, unajua knowledge pia ni muhimu. Kwa sababu unapoenda mbele za Mungu ukiwa na knowledge pia ni muhimu. Lakini pia unapoenda kwenye mapambano, uwanja wa vita, ukiwa na knowledge pia ni muhimu, kwamba ujue napigana na vita au haya ni majaribu, au hapa Mungu anajaribu kunipitisha mahali ili anitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hamjaribu mtu kama neno lake linavyosema kwamba tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe. Kwa kuna majaribu mengi yakija ni tamaa zetu wenyewe. Mungu hatujaribu, ila shetani ni mjaribu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anaweza akasababisha upite mahali fulani kwa namna ya kuangalia, kutest faith yako, lakini baadaye kuelevate ile faith yako. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes naongea maneno mengi ya Kiingereza, wengi wanasemaga mbona watu wanapenda kuongea, sio kama unapenda kuongea maneno ya Kiingereza. Inategemea pia ulijifunza wapi sana sana. Okay, mimi kwa neno la Mungu nimefundishwa kwa Kiswahili, lakini pia nimekulia wokovu kwa Kiingereza pia. Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo nikiyasema kwa Kiingereza naona yanaleta maana zaidi. Nikisema test na temptation kwa Kiingereza ni maneno mawili yanakuwa na utofauti. Nikisema jaribu inakuwa ni neno moja tu kwa Kiswahili. Kwa hiyo nashindwa jinsi ya kulisema. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni jaribu na jaribio maybe. Lakini kuna test, kuna temptation, kuna triumph. Hivyo ni vitu vitatu tofauti ambazo kwenye Kiswahili, kwenye Biblia au kwenye maneno ya Kiswahili vinakosa kile Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vita ni nini? Kama nilivyosema mwanzo, vita na jaribu ni vitu viwili tofauti. Vita ni mambo ambayo yanainuka na yanafanyika kinyume na matakwa yako au matarajio yako au mapenzi yako kwa lengo la kukupinga. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mambo au jambo moja, maneno, lakini yanainuka na lengo la kuinuka ni kwa ajili ya kukupinga. Yaani kuna kuwepo na pande mbili, upande wako wewe unaofanya jambo, upande wa pili unaopingana na jambo fulani. Na lazima katika vita kuwepo na kitu ambacho mnashindania, wewe unakitaka na huyu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo inakuja inainuka vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mashindano nimesema ya pande mbili zinazovutana kwa ajili ya jambo fulani. Kwa kunakuwa na pande mbili. Tukiangalia vita za kimwili, labda vita ambazo zinatokea kwenye nchi za mbali, unakuta kuna vita ya kuna nchi hii na nchi hii wanagombea mpaka fulani. Kwa hiyo kwa sababu yule mpaka huyu anasema ni wangu na huyu anasema ni wangu. Kwa hiyo ili tujue ni wa nani, basi atakayeshinda huo mpaka ni wa kwake. Kwa hiyo hapo sasa inainuka vita kwa habari ya kitu fulani ambacho mnakigombania. Kwa hiyo mara nyingi vita hata ya kiroho inatokea kwa sababu ya kitu fulani kinachogombaniwa katika pande mbili. Bwana Yesu asifiwe. Vita inaweza kuwa kimwili au vita inaweza ikawa ya kiroho.
Vita ya kimwili ni kama nilivyoongelea, vita ambazo tunajua zinatokea huko sijui Kongo, wapi sijui Ukraine, Palestina, wapi. Hizo ni vita tunasema ni za kimwili. Na hata kwenye Biblia tuliona vita wa Israel pamoja na watu mbalimbali. Lakini hii vita ya kimwili pia kwa Mkristo inaweza ikatokea. Yaani unapingwa kwa mambo ya rohoni, adui anapokuwa ameshindwa rohoni, anakuwa anahamia mwilini, nayo inaendelea kuwa vita, lakini ile vita inakuwa katika mwili. Kwa kuna vita za aina mbili, kuna vita ya kimwili na kuna vita ya kiroho. Kwa hiyo vita ya mtoto wa Mungu kwa asilimia kubwa 99 labda au 98 ni vita ya rohoni. Vita za mwilini ni chache sana. Labda adui amekushindwa rohoni, sasa anaamua kujaribu tu mwilini ili nayo inakuwa sio vita. Kwa hiyo vita ya Mkristo sana sana ni vita ambayo ni ya kiroho, ni vita ambayo ni ya rohoni. Tukiangalia kwenye ile Wakorinto wa pili 10:13, neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo tunaenenda katika mwili, na katika mwili tunakutana na vikwazo mbalimbali vinaonekana katika mwili, lakini katika kupambana tunapambana katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Mungu anaposema mpende adui yako, muombee anayekuudhi, yule unayemuona anayekupinga katika roho, anakufanyia uchawi, anakufanyia vitu gani, ukiamka asubuhi, hello, unaendeleaje, wazima jamani nyumbani, lakini mapambano yanaendelea rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho nasema tutakutana. Yeye ataamka asubuhi atakuchukia, atakufanya nini, lakini wewe unaonyesha smile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpende adui yako haimaanishi kwamba yule mchawi ukiamka asubuhi umemfurahia, umempenda, umempa chakula, umefanya nini, basi akikuroga na wewe unamwacha tu. Unasema bwana acha tu aendelee tu, kama anaendelea aendelee na uchawi wake. Inamaanisha kwamba kwa katika roho tunaendelea kupambana na kila nguvu za giza, spirit, nguvu zote za uchawi, laana na kila kitu, kwa sababu hivyo vinazuia, na vikizuia mambo yako ya mwilini lazima vitakutoa katika uwepo wa Mungu. Ndio maana tunapigana hata kwa habari ya mambo ya mwilini, tunapigana hata kwa habari ya uchumi, tunapigana hata kwa habari ya kupata vya kwetu, kwa sababu unapokuwa unakosa hivi vya mwilini pia unajikuta wakati mwingine hata maisha yako ya maombi yanashuka, wakati mwingine hata kwa sababu umepigwa mwilini. Kwa hiyo lazima tupambane katika roho kwa ajili pia ya vya rohoni, lakini na vya mwilini pia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mkristo na mtoto wa Mungu, nikisema Mkristo, Wakristo wako wengi, lakini nasema yule ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ana mahusiano na Mungu, yani mtu aliyeokoka, ana vita, kwa sababu pale tu unapomkiri Yesu umemkataa shetani. Unapoitaka nuru umeshalikataa giza. Hapo unakuwa tayari umeshatangaza vita, kwa sababu umetoka kule ambapo na yeye alikuwa anakuhitaji. Kwa hiyo tayari umeshatangaza vita. Kwa hiyo vita sasa hapo inaanza kuinuka dhidi yako wewe na shetani na mawakala wake. Unajua unaposema shetani na mawakala wake, mfano kama benki. Benki huwa inakuwa na headquarters, inakuwa na branch, alafu inakuwa na mawakala. Mamlaka alionayo wakala ni tofauti na headquarter na benki yenyewe. Kule yanafanyika mambo yote, lakini kwa wakala kuna ana limit, alafu anafanya kulingana na zile sheria alizopewa. Kwa hiyo tunasema shetani ambaye ni adui yetu, mawakala. Kwa hiyo hawa mawakala wana direct communication na shetani. Kwa hiyo uweze ukamtofautisha wakala na shetani, ni kitu hicho kimoja. Kwa hiyo tunapomuongelea mtu wa giza, mchawi, sijui nani, wote hao tunasema au wote wako katika engo moja, mganga kienyeji, wote wako katika eneo moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawajuagi kama waganga nao ni wachawi, wanajua wao ni yaani waganga wa kienyeji Wanafikiri kwamba wao labda ni healers. No. Tena kuna mahali mfano kama South Africa huwa wanajiita prophets. Yeah. Yaani kabisa unakuta mahali wameandika prophets. Sasa wewe umetoka Tanzania unafika kule unafikiri prophet ni nani? Prophet wa Mungu. Kumbe kule ni mganga wa kienyeji. Ndio hao prophets ambao sasa wamekuwa modern sasa hivi. Kwa modern na wanajiingiza wanakuwa katika sasa madhabahu. Jana kuna kitu nilikuwa ninajiuliza Mungu. Ikiwa hawa wa prophets, hebu niachane na hiyo kwa sababu naona naingia kwenye nani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Vita inaweza kuja kwa namna mbili. Nimeshasema kwamba kuna vita aina mbili, kimwili na kiroho. Lakini vita inaweza kuja kwa namna hizi mbili. Kwanza, vita ambayo unapigana au unaingia ambayo haujasababisha wewe, bali ni kwa sababu ya wewe ni nani. Yaani unapigana hiyo vita kwa sababu ya wewe ni nani. Licha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hiyo unajua. Hiyo unaijua. Ila kuna wewe ni nani ambayo unawezekana huijui. Wewe ni nani? Inawezekana wewe ni nabii, Mungu alikuita. Wewe ni mtume, Mungu alikuita. Wewe ni mchungaji, Mungu alikuita. Wewe ni mwinjilisti. Lakini wewe ni kingdom financer. Yaani wewe ni mtu wa kufinance kingdom. Yaani hata ukiona injili inahubiriwa unatamani ufanye kitu ndani yako. Lakini una hela. Kwa sababu gani una? Una vita unapitia, unapingwa kwa habari ya kile Mungu alichokuitia. Kwamba ili uwe kingdom financer, yani uwe mtoaji katika ufalme wa Mungu, lazima uwe nacho. Lazima uwe na hela ili kuweza kufanya nini? Kutoa. Na sio kutoa katika kanisa ulioko tu. Utoaji katika makanisa mbalimbali unayainua. Kuna watu wanakuaga wanajenga tu makanisa. Kuna watu wao wanatoa tu kwa watumishi. Mtu mwingine anakuwa ana assignment ya mtumishi mmoja tu, anasema mimi huyu mtumishi wa Mungu asistruggle kwenye kula, kwenye ada, kwenye nini, yani anakuwa naye huyo sambamba. Anasema mimi, wewe concentrate katika kumtumikia Mungu, mimi nitahakikisha wewe unafanya nini? Wewe unakaa katika kutulia. Wapo watu ambao wako kama hao ambao Mungu amewaita kwa ajili ya hiko tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao pia wako kwenye Biblia. Wapo wengi sana kwenye Biblia ambao walikuwa wakifanya hivyo kwa mitume. Walikuwa wakiwatunza mitume kwa ajili ya wao kuzunguka nchi mbalimbali. Mitume walikuwa wanazunguka nchi mbalimbali. Yaani ni kama sasa hivi kama ni mtume unazunguka. Mtume akaji mahali pamoja, anazunguka nchi mbalimbali kwa ajili ya kueneza kile Mungu alichomtuma. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anakutuma, kuna eneo fulani specific ambalo Mungu anakutuma, hilo eneo alilokutuma Mungu ndio unaenda unalipeleka maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji kulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu una kitu ambacho Mungu amekuita, mfanya biashara mkubwa, na hicho alichokuitia ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ni kwa ajili ya ufalme wake, kwa sababu hatuwezi kuipeleka injili pasipo kupeleka hao watu waipeleke hiyo injili. Hauwezi ukaniona online kama siwezi kuwa na kifurushi cha kuweza kuniweka mimi online, au kuwa na malipo fulani fulani ambayo nalipia ili niwe online. Huwezi ukaniona kwenye TV pasipo mimi kwenda kuilipia hiyo TV ili niwepo huko kwenye hiyo TV. Huwezi ukaniona kwenye madhabahu tu pasipo mimi kuwa na namna ya kutunzwa kila ili Jumapili niwepo kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu itabidi nianze kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta. Muda wangu utakuwa mfupi sana wa mimi kukaa na Mungu kuandalia wewe kile ambacho unatakiwa kukipata kwa wingi wake. Utapunguzwa kwa sababu inabidi nitoke nikafanya nini, nikatafute. Unakuta ni mtu ni baba, ana familia, ana mke, ana watoto, anajikuta kwenye okay, mke wake naye anatoka anatafuta, Lakini na yeye kuna wakati inabidi atoke afanye nini? Atafute. Lakini pale anapotokea, anapojitokeza kingdom financer kumfinance yule mtu, atatumia muda mwingi kutafuta uso wa Mungu na kutafuta ni nini anatakiwa akifanye kwa habari ya watoto wa Mungu. Kwa ule muda wake utaongezeka zaidi, kwa sababu atakuwa na ule kutulia. Sio kama nimeeleweka. Kwa hiyo Mungu anawatafuta pia watu kama hao. Sio naelewa. Anawatafuta watu kama hao, anawapaka mafuta. Kwa hiyo wapo na wanaingia katika vita. Kwa hiyo pia hii vita tunasema kwamba sio vita ambayo umeisababisha wewe. Inaweza ikaja kwa ajili ya kile kilichoko ndani yako, pia inakuwa ni inaweza kuwa pia ni vita ya imani kwa sababu ya kile unachokiamini, kwamba namwamini Mungu ni mponyaji, namwamini huyu Mungu, namwamini Mungu anayefungua, namwamini. Wewe unaanza kupingwa ili kukuondoa katika ile imani ulionayo, na utapingwa kwa kusikia. Unaweza ukasikia mafundisho ambayo yakakutoa katika uwepo wa Mungu, yakakutoa katika imani ile unayoiamini. Kwa hiyo hiyo ni vita ambayo inakuja kwako. Kwa hiyo vita hiyo inakuja kwa namna nyingi. Tukiangalia katika ile Timotheo wa kwanza 6:12, neno la Mungu linasema piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashtaki wengi. Kwa hiyo piga vita vizuri vile vya imani. Kwa hiyo kuna vita vya imani ambapo ukimaliza hivyo vita vya unakuwa na ule ushindi kwamba imani yako umeilinda. Imani gani umeilinda? Kwamba ni Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikitika kuna dada mmoja hivi, kuna mahali fulani nilikuwa naendaga kwenye fellowship. Na yeye tulikuwa naye kwenye hiyo fellowship, na ilikuwa kama tunasoma neno na yeye yupo anasoma neno. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu kabisa. Nilikuja kushangaa tunapishana barabarani. Amevaa, nikisema amevaa hivi na maana amebadilisha kabisa. Yaani amemkana Kristo. Kwa sababu ukienda upande wa pili lazima ukane. Sijui kama mimi ninakosea, lakini wanavyosema wao, ukienda kubadilisha ni lazima ukane, umkane Yesu. Kwanza ukane kwamba Yesu si Mungu, sio mwana wa Mungu. Lazima ukane hiyo. Afu ndio uingie kwenye hiyo dini yao. Kwa hiyo unapoona umehamishwa kutoka imani moja kwenda nyingine, na imani unaohamia unatakiwa ukane chochote kuhusiana na Kristo. Ya kupasa ujiulize, hiyo imani ni imani sahihi? Unapoingia katika imani nyingine, dhehebu jingine, na kutakiwa kukiri, kufuta ukiri wako uliokuwa umekiri ulipokuwa umeokoka. Na wakati umeokoka lazima ujijue kwamba uko kwenye imani tofauti na hauko kwenye imani sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie kwenye ile Waibrania 12:3. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia moyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Kwa hiyo kuna hii vita ambayo unakutana nayo, haujaisababisha wewe kwa namna yoyote ile, ila inatoka kwako kwa sababu ya wewe ni nani na kwa sababu ya kile ambacho unakiamini na kile ambacho umekikamata. Kuna namna ya vita ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alipokuwa msalabani alipigana vita. Kwenye hili neno nasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Alishindana na dhambi, ndio maana alienda msalabani ili aweze kuishinda dhambi.
Ili na sisi tunapokuwa tumempokea yeye na kumkiri yeye, tuiweze kuishinda dhambi. Tunapomkaribisha yeye ndani yetu, tuweze kuishinda hiyo dhambi. Kwa hiyo ilibidi yeye ndio aanze kuishinda hiyo dhambi, na aliweza kuishinda hiyo dhambi na kupigana na hiyo dhambi kwa kumwaga damu pale msalabani. Kwa hiyo ni vita hiyo ambayo tunajikuta sasa tunaendelea kupitia, vita ya kuendelea kupigana. Adui anatamani kutukamata turudishe duniani, na sisi lazima tuendelee kung'ang'ana na Mungu, ndio tunapokuwa safe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita ya adui kukutaka kukurudisha duniani, unapambana kwa wewe tu kuwa karibu na Mungu, kwa sababu hapo Mungu atakuvika, atakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambayo alikutana Eva, Eva alikutana na vita pale bustanini Eden na shetani, kwamba alikuwa anataka ahakikishe kwamba hafiki wala hakai katika ile kusudi ambalo Mungu alikusudia. Kwa hiyo alikuwa anataka aintroduce dhambi kwake. Eva angetii kile alichoambiwa na Mungu na akaamua kukaa na Mungu na kuwa na covering ya Mungu, angeishinda ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Angeishinda ile vita. Adui asinge introduce ile dhambi kwake, kwa sababu ana covering, na covering hiyo ni Roho wa Mungu mwenyewe. Sasa Roho wa Mungu anakukava vipi? Roho wa Mungu anakufunika vipi? Roho wa Mungu anakufunika kwanza kwa wewe kumwamini, alafu kwa wewe kumtegemea yeye, alafu kwa wewe kuamini, maana kushika imani ya Mungu kwamba mimi ninaye Mungu ndio huyu, na hiki ndio ambacho ananifundisha, na hiki ndio ambacho natakiwa kukifanya. Kwa hiyo unakuwa umeishika hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapata ile covering. Kwa hiyo hata ikija mishale ya adui kwa habari ya kuintroduce kwenye uovu, kuintroduce kwenye dhambi, anakutana na hiyo covering, hawezi akakupiga, hawezi akakupiga mishale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata malaika wa Mungu akikutana na covering ulionayo, yaani wakakutana na Roho wa Mungu juu yako, sio yani Roho wa Mungu, sio kwamba Roho wa Mungu tu anakuwa juu yako, lakini unaamini nini, umejivika nini, yani hivyo mishale ya mwovu ikija inapingwa. Malaika wa Mungu huwa wanakaa pale Mungu alipo katika uwepo wake. Malaika wa kishetani na wao huwa wanatumwa mahali ambapo hakuna uwepo wa Mungu. Mapepo huwa yakienda mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu hayawezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hayawezi kukaa, labda yenye uhalali. Sasa hiyo sio kama nitaifundishaje, yenye uhalali ile ambayo kuna wale ambao wanakuwa na uhalali wa kuendelea kwa kukaa ndani mwao, lakini kuna wale ambao hawana uhalali wote, wanatumwa tu kwa ajili ya kukufanyia vitu fulani, hawawezi kukaa mahali kwenye uwepo wa Mungu. Na malaika hawawezi kukaa mahali kwenye uwepo wa mashetani au kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa ukiingia katika dhambi na malaika unawafukuza. Malaika wanaokulinda, malaika ambao wanatakiwa kukuhudumia unawafukuza. Lakini unapokuwa umemkaribia Mungu, unamaanisha uko mbali na uovu. Unapokuwa umemkaribia Mungu, unapokuwa karibu na Mungu, inamaanisha una covering ya Mungu. Malaika wanakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uwepo na malaika, lazima uwepo na Mungu. Lazima kuwepo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitembea kituputupu, ukitembea kichwa kitupu, ambapo tunasema Kristo ndiye kichwa cha kanisa, ambalo kanisa ni mimi na wewe unanisikiliza. Sisi wawili ni kanisa. Kanisa sio mtoto peke yake, kanisa sio mwanaume peke yake. Kanisa ni mimi na wewe, ambao Kristo anasema hili ndio kanisa langu. Ina maana sisi hapa tuliompokea Kristo anatuita kanisa.
Na yeye ndio kichwa cha hili kanisa. Na kama yeye ni kichwa cha hili kanisa, Roho wa Mungu anatakiwa kuwa juu yetu. Yaani huwezi kuwa na kichwa bila huyo Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ambaye ndiye msaada wetu anakuwa pamoja na sisi. Na alipo huyo Roho wa Mungu, malaika nao wapo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo tunaweza tukapata hiyo vita. Lakini kuna vita ya aina ya pili. Kwa hiyo vita ya aina ya kwanza nimesema ile ambayo inakuja huileti wewe mwenyewe, inakuja kwa sababu ya wewe ni nani na unafanya vitu gani. Lakini vita ya aina ya pili ni vita ambayo inaletwa na dhambi. Dhambi ya uovu. Dhambi na uovu ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ile ambayo inaletwa na dhambi au uovu. Dhambi zipo zimetajwa kwenye Biblia, uovu pia umetajwa kwenye Biblia. Kwa hiyo uovu unaweza ukawa ule ambao hujaufanya wewe. Dhambi ni ile ambayo umeifanya wewe. Uovu unaweza ukawa umeufanya wewe, lakini pia unaweza ukawa mara nyingi ni ule ambao hujaufanya wewe, lakini ule ambao unakuja unakuwa affect hadi wewe na hukuufanya wewe. Sio kama naeleweka. Kwa uovu unaweza kuwa umefanyika vipindi vilivyopita vya zamani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uovu au dhambi humweka mtu mbali na Mungu na hivyo huacha mlango kwa adui. Kwa uovu au dhambi ni mlango kwa adui. Uovu, mlango ambao ni uovu, unaweza ukaufunga kwa kuomba rehema tu kwa Mungu. Kuomba Mungu akurehemu. Rehema ni huruma ya Mungu. Msamaha, lakini pia huruma ya Mungu. Kwamba Mungu anakuhurumia kwa sababu wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo anaondoa ule uovu ambao unakuathiri wewe. Kwa hiyo tukiangalia kwenye kile kitabu cha Waamuzi, unaweza ukasoma kile kitabu cha Waamuzi chote. Kwenye ile Waamuzi tunaona jinsi wana wa Israeli ambavyo walikuwa wanaingia katika vita kwa sababu ya uovu. Yaani pale ambapo wanakuwa wamemtenda Mungu maovu, ndipo wanajikuta wanaingia katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Wanajikuta wanaingia katika vita kwa sababu ya ule uovu. Kwa hiyo uovu kwa hiyo vita huwa inaweza ikaletwa na uovu. Inamaanisha kwamba unaweza ukawa uko katika mahali unapambana na vita. Kama unapigana vita, lazima uitafakari vita yako. Je, hii vita inaletwa kwa sababu ya imani nilionayo, pengine na huduma nilionayo, utumishi ulio ndani mwangu, kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwangu, au vita hii ninapambana kwa sababu ya dhambi yangu, au vita hii napambana kwa sababu ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na vita ambayo unapambana na uovu, utatoka kwa kuomba rehema. Utatoka kwa toba. Vita unayopambana kwa sababu ya dhambi, vita unayopambana kwa sababu ya uovu, utatoka kwa kuomba rehema, kwa kuomba msamaha kwa Mungu. Ndipo vita hiyo utakapoiepuka, utakapoondoka, utakapotoka katika hiyo vita. Lakini vita hii ambayo nilikuwa nimesema hapa mara ya kwanza, tunapambana. Yote hii ni vita ambayo tunapambana. Unamuomba Mungu rehema, lakini pia unakuja unapambana. Na mara nyingi kwenye hii vita ambayo inaletwa na uovu na dhambi, Mungu huwa anairuhusu. Mungu huwa anairuhusu hii vita. Kuna mahali neno la Mungu linasema Mungu alituma. Mungu anatuma. Mungu anaruhusu kwa sababu ya ule uovu. Na anaruhusu kwa nini? Kwa sababu anakupenda. So sometimes the devil has been fooled thinking kwamba anakumaliza, but in the mind of God anajua kwamba anataka kukurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Mind of God anataka kukurudisha. Wewe unaweza ukaona kama vile unapitia kwenye vita kali sana. Unapitia kwenye vita ya kusemewa mambo mabaya, unanenewa vibaya. Lakini unawezekana kwenye ufahamu wako hujijui kwamba unatembea katika uovu.
Unatembea katika dhambi, Mungu anataka kukurudisha. Utapigwa hilo vita, utapigwa hilo vita kiasi ambacho utarudi magotini, utalia na kuomba rehema. Na unapoomba rehema, Mungu ndipo anaingia kati na kukutoa, kwa sababu hayo ni maombi ambayo Mungu anayajibu, ya kumwomba rehema, kuomba toba, ni maombi ambayo Mungu anayajibu haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi nimeshasema Mungu huwa ndio anayesababisha vita hii niliyosema ya pili. Vita ya kwanza ile nimeshazungumzia, lakini hii hapa mara nyingi Mungu anaweza akaruhusu vita hiyo ikukute kwa sababu anakupenda, yaani anataka kukurudi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ile Warumi 6, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mkononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Nani aliyewaweka kwa Wamidiani? Ni Mungu. Kwa miaka 7. Kwa hiyo unaweza ukakaa katika vita moja kwa miaka na miaka, na ni Mungu ndio aliyekuweka katika hiyo vita. Mpaka hapo utakapomuomba rehema, atakuinulia mwamuzi. Atakuinulia mwamuzi ambaye atakusaidia kutoka kwenye hiyo vita, ambaye yeye ana nguvu ya kuweza kukutoa kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie kusudi la vita. Kwa nini unapita katika hiyo vita? Kwa nini upo katika hiyo vita? Hiyo vita inaweza ikawa katika ulimwengu wa roho au inaweza katika ulimwengu wa mwili. Sasa hiyo vita ulimwengu wa roho, kuna wengine huwa wanaiona, kuna wengine huwa hawaoni katika roho. Nikisema kuiona namaanisha kuna vita unaipitia katika ulimwengu wa roho ambayo kwenye huo ulimwengu wa roho unaweza usiwe na macho ya kuona, yani absolutely kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu pia anaweza akakuonyesha kwa namna jinsi unapopambana, unapokuwa umelala kwenye ndoto, unakuwa katika mapambano, au ndoto zako unazokuwa unaota, unaona uko kwenye ndoto za mapambano, unapigana na watu, uko kwenye ndoto ambazo unafukuzwa sana na watu, wanakutafuta, wanakuwinda, uko katika ndoto ambayo unakimbia, unatafuta pa kujificha, uko katika wakati mwingine sio ndoto, wakati mwingine sasa uko usiku unaanza kuona kwamba unaanza kuona watu wanakukaba, wanakukaba, wanakufanya nini. Yaani hiyo yote ni vita ambayo iko katika ulimwengu wa roho na unaiona, na Mungu amekupa neema uone, ujue. Sababu usipojua hautajua namna ya kupigana na kutoka. Lakini kuna hiyo vita ambayo iko katika, hiyo ni ya rohoni, ndio inakuja inatokea sasa katika mwili. Hiyo vita ya rohoni ukiwa unapambana nayo kwenye ulimwengu wa mwili, sasa huku kuna mambo yako yanakuwa hayaendi. Kuna mambo unaingia katika magonjwa fulani, unakuwa katika umasikini, unakuwa katika mambo magumu, unakuwa katika vitu ambavyo havielezeki yani. Kila unachokigusa ni kama hakiendi, ni kama hakifanikiwi. Huku wengine unakuta analala usiku anajikuta yuko amelala na majini mahaba. Wengine majini mahaba yanajitokeza kwa uwazi kabisa na kulala nayo, na yeye ni mtu ambaye ameokoka, yuko katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Na vita kama hiyo yawezekana sio ya nani tu, ila pia ni ya kuomba rehema, pia ni kuomba toba kwa habari ya kule ambako ulikuwa umepita. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yuko tayari kukutoa katika hiyo vita. Vita yote ile ambayo unapitia, Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie kusudi la vita. Kwa nini uko katika hiyo vita ambayo tunasema ni vita ya rohoni? Kwanza, Mungu kujitwalia utukufu na kujitambulisha kwako na kwa wanaokuzunguka. Mungu anataka kujitwalia utukufu na kujitambulisha kwako na kwa wanaokuzunguka. Kuna mambo Mungu anayasikia wewe huyasikii. Kuna mambo Mungu anayaona wewe huyaoni. Kuna maneno Mungu anayasikia wewe huyasikii. Sasa kuna wakati Mungu anasababisha ipite hiyo vita ili huko mbele ajitwalie utukufu na watu waseme kweli yuko Mungu wa Veronica. Kweli Mungu wa Veronica ndio Mungu tumfuate. Kweli yuko Mungu anaishi.
Kweli Mungu hajafa, yu hai. Kwa sababu huwezi kutetewa na ambaye amekufa, unatetewa na aliye hai. Mungu wetu ni hai. Au wengine wanaitegemea miungu iliyokufa, lakini sisi tunamtegemea Mungu aliye hai. Kwa nini tunasema Mungu aliye hai? Sababu ni Yesu Kristo yu hai, yeye hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani yeye hajafa, amefufuka. Nimekumbusha na nasema nikisema hakufa, watu watasema ina maana hakufa msalabani pale, una uhakika? Alikufa msalabani akafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo yu hai. Alishinda mauti ambaye ni adui, na ambaye ni adui tutakuja kumshinda tena adui wa mwisho atakuwa ni mauti, ambaye ndiye adui wetu mkuu, tunatakiwa kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mauti ya pili, kwa sababu Adam na Eva walivyoanguka hawakutakiwa kukutana na mauti, na dhambi pia inaleta mauti. Hakutakiwa kukutana na hiyo mauti, kwa anatakiwa waishi kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi ikafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie, kuna wimbo wa Musa ambao uko kwenye ile Kutoka 15 ambao anasema yeye Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiye jina lake. Kiingereza inasema Lord is a man of war. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ndo tunarudi tunaposema Yesu ni Mungu kweli, ni mtu kweli, ni mtu kamili, Mungu kamili. Tunasema ni mtu kweli, Mungu kweli, binadamu kweli. Kwa hiyo anasema Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndiye jina lake. Anamtukuza Mungu kwa sababu amepata ushindi. Na Mungu kuwepo katika vita ya kwako. He is so proud to win your battles. Una hiyo vita unapitia vita gani? Mungu anatamani sana kukushindia. Tuna battles, tuna war. Yaani Mungu anaitwa ni Mungu wa vita, Bwana wa majeshi. Ina maana ana majeshi ya mbinguni. Majeshi ya mbinguni yako kwa ajili gani? Hayako kwa ajili ya kustarehe, yako kwa ajili ya kupambana na vita. Kwa hiyo kuna lazima kuweko na vita ili wapambane. Kumbuka shetani alivyoangushwa mbinguni, papa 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 chini, alipigwa kwenye kile kitabu cha Ufunuo. Lile joka liliangushwa chini, liliangushwa chini. Nilikuwa naangalia hicho kitabu nikiandika Ufunuo 12 16, 17, 12 17. Ni vita ambayo inayoletwa na dhambi, ni vita ambayo tunapambana na joka. Na joka huyu ni adui, ni shetani ambaye anapambana na kupigana na watakatifu wale ambao wamempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anajaribu kupambana nao kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Ufunuo 12:17. Kwa hiyo shetani alipigwa na akaangushwa, nasema katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alitolewa huko mbinguni akaangushwa chini. Kwa hiyo vita iko inaanzia mbinguni. Bwana wa majeshi inamaanisha yeye ndiyo mkuu wa majeshi ambaye anaweza kushinda. Kwenye kile kitabu cha Torati tunaona jinsi walivyokuwa wanapigana kwa ajili ya kushinda, na tunaambiwa kwamba kitabu cha Torati au Agano la Kale ni kivuli cha mambo cha Agano Jipya. Kwa hiyo kile ambacho kwa kinatokea kwenye Agano la Kale tulitakiwa ni kitu ambacho tunatakiwa kukijifunza kwenye Agano Jipya, ambapo kwenye Agano Jipya tuko zaidi katika mambo ya rohoni. Kwa ile ile vita ambayo walikuwa wakipigana kule kwenye ulimwengu wa mwili, walikuwa wakibeba sanduku la agano. Na lile sanduku la agano ambalo kwenye sanduku la agano kulikuwa na kiti cha rehema na Mungu ndio alikuwa akikaa hapo. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na book of testimony ambayo ilikuwa inakaa humo ndani, na kulikuwa na kerubi. Na kwenye ulimwengu tusoma kwenye Ufunuo tunaona Mungu amezungukwa na makerubi katika ulimwengu wa roho huko mbinguni. Kwa hiyo ilikuwa ni wakilishi kwenye ile sanduku la agano. Ile sanduku la agano ilikuwa kila wanapolibeba wana wa Israeli wakienda kupigana vita wanashinda.
Ile vita. Ndio sasa hivi tuna ni kivuli sasa cha mambo ya sasa ya Agano Jipya, ambapo vita yetu ipo katika roho zaidi, haiko tena mwilini kama tulivyokuwa kipindi kile wana wa Israeli. Sasa hizi iko mwilini, na katika hii vita vile vile Mungu anaendelea kuwa Mungu na ni Mungu wa vita na ni mshindi. Vile vile Mungu anaweza akakausha bahari ukapita na adui zako wakaanguka ndani ile bahari. Yaani katika mambo ya rohoni, katika hiyo hiyo vita yako ya rohoni, adui anaweza akajua kwamba huwezi ukavuka hapa, lazima nikupige, kwa sababu anakuona umeshafika mahali ambapo sasa kuna mto, kuna bahari, unavukaje? Huwezi kuvuka. Adui anajua nitakukuta hapo, nikupige, nikumalize. Lakini Mungu anatokea, anapasua bahari, anafanya njia pasipo njia. Akishafanya njia pasipo njia, wewe unavuka. Kwa katika ulimwengu wa roho, ndio tunasema Mungu wa miujiza, yule aliyetenda kule kwa wana wa Israeli ndiye atendaye mpaka sasa. Ndio ambaye Mungu ndio anayekufanyia njia pasipo njia. Umejikuta labda umepewa barua ya kazini, umeambiwa kwamba bwana, kuanzia leo hapa kwetu mwisho. Ukiangalia una vitu vingi, una mambo kibao ambayo unatakiwa kuyafanya. Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, akaletewa barua ya kuachishwa kazi. Ameletewa barua ya kuachishwa kazi, anajua kwamba next month ana mtoto wake anatakiwa kwenda shule, amlipie ada, ana madeni, Akiangalia kwenye akaunti hana hela, ana sifuri. Akiangalia ninaishije, ninakula nini, ninafanya nini? Sasa huyu Mungu anayesema ninakufanyia njia pasipo na njia, mpaka leo anaweza kulipa ada, anaweza kula, anaweza kufanya nini, kwa sababu yuko Mungu atendaye miujiza. Adui anapoona amekumaliza, anapoona kwamba wewe huwezi tena kuendelea, huwezi tena kusonga mbele, ndipo Mungu anasema basi acha nianzie hapa mwanangu, acha nianzie hapa mwanangu, pita, nimeshapasua njia, pita. Sasa wale watakaojifanya kupita nyuma yako ili wakufuate kukupiga, mimi ndio nitachukua nafasi ya kuwamaliza. Kwa hiyo vita ya Mungu akipigana na adui huwa anawamaliza, hamwachi, hamwachi, anawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pia hata ile Kutoka 14:17 tunaona Mungu alifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu ili kujipatia utukufu. Na tunaona pia Mungu alivyowafanyia mioyo migumu ili apate utukufu kwa Farao na majeshi yake. Kumbuka huyu Farao alikuwa ni mtu ambaye wa vita, amejifunza vita na alikuwa na majeshi yenye nani makubwa na nini na nini, lakini hao wana Israeli walikuwa wanapelekwa tu na Musa ambaye ana fimbo, hajawahi kujifunza vita yoyote, hajawahi kwenda kupigana, hajawahi kwenda kufanya nini. Mungu alikuwa anataka kujitwalia utukufu ya kwamba yeye ni Mungu atendaye. Na walimalizwa Farao na majeshi yake yote, waliangamizwa wote, kwa sababu Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Kwa hiyo unapopita katika hiyo vita ulio nayo, hata hiyo vita ambayo uko nayo sasa hivi, jua kabisa kwamba ushindi uko na wewe, kwa sababu Mungu atafanya jambo. Atakapofanya hilo jambo, maadui zako Mungu, God will fool them. Atawapiga upofu, atawachanganya na wenyewe watajichanganya kuingia huko kwa kukufuata ili wakupige zaidi. Lakini wanapoenda kukupiga zaidi, guess what? Huko ndiko wanakoenda kuangamizwa na wewe ndipo unaenda kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utavuka kwa namna hii. Haleluya. Wanapambana na wewe, lakini wewe utapata ushindi. Wewe utavuka. Kwa hiyo walikuwa wanapigana kwa namna hiyo, wanapambana kwa namna hiyo. Unachotakiwa wewe ni kubeba sanduku lako la agano.
Unachotakiwa wewe ni uwepo wa Mungu uwe nao, ili Mungu akushindie hiyo vita. Unapotoka katika uwepo wa Mungu ndipo utapigwa. Unapoiona vita mbele yako, lazima uendelee kukaa katika ule uwepo wa Mungu. Lazima uendelee kukaa na uwe na ukaribu wa Mungu na Mungu, ndipo utaweza kuishinda hiyo vita ambayo unapigana nayo. Bila hivyo huwezi kushinda. Lazima ubebe sanduku lako la agano uende nalo. Ukiliacha utafanya nini? Utashindwa vita. Sasa uwepo wa Mungu unakuwa nao wakati wote. Nimeshafundisha kwa habari ya uwepo wa Mungu, nimeshafundisha kwa habari ya nguvu ya Mungu. Uwepo wa Mungu utakuwa nao kwa ibada ya mara kwa mara na Mungu wako. Kuwa mtu wa ibada ya mara kwa mara, kuwa mtu wa worship, kuwa mtu wa kusifu, kusifu kwa kuimba, kusifu kwa kuongea, kusifu kwa namna yoyote, kusifu kwa mawazo yako. Kuwa mtu wa worship, kuwa mtu wa kusifu, kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unaenda na sanduku lako la agano kila mahali. Una agano na Mungu, una agano la damu ya Yesu, una agano jipya. Hakikisha unatembea katika hivyo kila wakati. Unatembea katika ibada, katika uchaji wa Mungu, kila mahali unapoenda, kila mahali unapoingia, unapoanza kazi, unapoanza biashara, unapoenenda, kila mahali uwe na huyu Mungu. Ndipo ambapo utaweza kushinda vita yoyote ile ambayo unayo au ambayo utaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la pili, pointi ya pili ya kwa nini unapita katika hiyo vita na kwa nini upo kwenye hiyo vita au kusudi la hiyo vita ni namna ya kuinuliwa kwako au kujibiwa maombi yako. Mungu anaweza akasababisha uingie kwenye vita, akaachilia hiyo vita ambayo umeingia kwa sababu ya maombi unayoyaomba. Kwa sababu gani? Akikujibu yawezekana usikae katika hicho ambacho amekupa. Kwa sababu ya utaenda na utaingia na maadui zako katika Kanaani. Na Mungu hataki uingie Kanaani na maadui zako. Mungu anataka uingie wewe Kanaani ukafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Ukafurahie yeye na wewe. Lakini unapoingia na maadui zako, utaingia tena katika kupigwa, kupingwa, mwisho wake kuharibiwa kile ambacho unataka, mwisho wake kuibiwa kile ambacho amekupa. Kwa hiyo anafanya namna na kuacha uingie kwenye vita ili yeye aingilie kati, apigane, akishapigana au amalize kabisa maadui zako, uingie wewe kwa ushindi katika hilo eneo ambalo unaomba, katika hayo maombi ambayo wewe unamuomba. Unaweza ukamuomba Mungu ukasema, Mungu naomba unipe kitu fulani. Sasa inategemea na depth, sijui tusemeje, ya namna gani uko kule ukoo wako mlikotoka kule. Ni wewe unapajua vizuri. Ni kwa namna gani mlijisindika kwa habari ya mazindiko na kwa habari sijui ya manini huko. Kwa namna gani mmejisindika. Wewe sio kufunguliwa siku moja. Ukisema kwamba mimi nitafunguliwa leo. Wale maadui nao wanang'ang'ana. Huwa wanang'ang'ana. Utafunguliwa leo kifungo hiki. Ukiendelea ndo kukaa katika uwepo wa Mungu, Mungu anaendelea kufungua. Sio lazima wewe wakati mwingine uombewe. Leo utaombewa, kesho utajikuta tu wakati wa kusifu na kuabudu mwenyewe chumbani kwako Mungu anakufungua. Kuna siku utakuwa tu unakaa unasoma neno la Mungu, mapepo yanaondoka. Sio lazima uyaone. Ndio maana unaambiwa ukae zaidi katika uwepo wa Mungu. Kuna wakati mwingine tutakuwa tunasoma Biblia, vile vifungo vyote vinakatika, vinaondoka vyenyewe. Kwa taratibu, taratibu mpaka utakapo. Kwa hiyo endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, usikate tamaa kwa habari ya kile ambacho unamuomba Mungu. Sasa kuna wakati mwingine unakuwa kuna kitu unakiomba, unamuomba Mungu sana. Mungu, ninaomba unipeleke shule nje ya nchi. Nataka kwenda kwenye. Lakini ukiangalia kwenye ule ukoo wenu kuna mipaka ya nyinyi kwenda nje ya nchi. Na kwenye hiyo mipaka ya nyinyi kwenda nje ya nchi imewekwa na maagano ya kwamba hawa watoto hawataenda nje ya nchi na hii ndi sadaka tunaitoa. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hayo maombi ambayo ili yajibiwe, ili upate hicho unachokitaka, ni lazima adui apishe njia. Ni lazima adui aondoke. Utaomba ndio ndoa, utaomba ndoa. Ukilazimisha ukaingia pamoja na spiritual husband, utakaa wiki kwenye hiyo ndoa. Kwani tumeona ndoa ngapi unakuta mtu anakaa wiki, mwezi, ndoa imevunjika. Sasa ni hasara kiasi gani? Ni aibu kiasi gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasubiria akuondoe, akufungue, akutoe kwenye hicho kifungo. Kama huyo ni spiritual husband, amuondoe. Kama kuna uchawi, kama kuna mazindiko, kuna nini, aviondoe vyote vyote vyote. Kwa sababu ndio unaweza ukawa na kifungo kimoja, lakini hicho kifungo kimoja wakiachwa hao wengine ndio wanaleta hao wengine. Kwa hiyo lazima ufunguliwe vyote ili uingie kwenye hiyo ndoa, ili upate hicho ambacho unataka kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika struggle, katika vita fulani, na lazima uwepo kwenye vita, kwa sababu lazima usiwe comfortable, kwa sababu ukiwa comfortable hutafanya kitu chochote. Lazima uwe katika usiwe kwenye comfort zone, uwe uncomfortable. Mungu asababishe mambo fulani fulani yatokee, ya kukasirisha, ya kusababisha uende ukamlilie Mungu, uende ukamwombe Mungu kwa habari ya jambo fulani, Mungu linani ili Mungu akufanye nini? Akupiganie na akutoe hapo ulipo, ndipo maombi yako yajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia kwenye vita yoyote ile, lazima uacknowledge hicho kitu, umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unawezekana unaona kwamba ninaachika, huyu ananiumiza, kwa nini hao wananiumiza, kwa nini hao wananiumiza? Hivi unajua, ukigundua kwamba wanaokuumiza sio wao, hautakuwa na namna ya kuanza kuwachukia watu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa mtu wa kuchukia wanaokuacha, kuwa nani, wanaokuumiza, ukijua kabisa wewe unakupata hayo kwa sababu ya vita yako wewe mwenyewe. Unapigana vita, ndio maana unapatwa na hayo mambo. Ukitoka hapo wewe dhahabu safi. Ukijibiwa lile jibu lako unasema kweli Mungu ni Mungu, Mungu ni Bwana. I say Mungu nimemuona amejibu kwa ukubwa namna hii. Kwa hiyo kuna namna hiyo ambayo unaweza ukapita katika hiyo vita, kwa sababu unatakiwa kujibiwa ilo ombi ambalo unaomba. Kwa hiyo yawezekana wewe ndio unapita kwenye hiyo vita, unakutana sijui na kitu gani, ukitaka kufanya hiki hakifanikiwi, ukifanya hiki hakufanikiwi, unaona kama vile unakosa kibali, unaona kama vile watu wanakufanya nini na nini. Hiyo ni vita unaipitia, lakini hiyo vita unayoipitia ni kwa sababu unatakiwa kujibiwa maombi yako, na inakufanya uwe uncomfortable. Ndio maana unakuwa uncomfortable, unamtafuta Mungu. Ndio maana unatafuta maombi, unatafuta namna ya kutoka. Kwa sababu ili sasa ukishatoka, umetoka kweli, yani kama rocket, ukitoka umetoka kweli. Ili Mungu akalete kile cha ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mshukuru Mungu kwa hali yoyote ile ambayo unapitia. Mshukuru Mungu kwa kile chochote kile ambacho kinatokea katika maisha yako, kwa sababu kinakuja kwa ajili na kwa sababu. Hakuna kitu ambacho kinamtokea mwana wa Mungu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la tatu ni kutafuta namna ya kumpendeza Mungu na kuishi katika mapenzi ya Mungu. Kwa Mungu anaweza kusababisha hiyo vita ili uishi katika kumpendeza Mungu. Yawezekana huko katika unatembea kuna vitu fulani unaona huwezi kuacha. Hii dhambi, ni lini nitaacha? Kuna dhambi na kuna kifungo jamani. Kuna dhambi, kuna laana. Kuna wengine wana laana ya pombe, ya kunywa. Hiyo ni laana, yani laana. Kwamba ukiangalia cheni na ukoo mzima, ukimwangalia babu, ukimwangalia babu, ukiangalia wajomba wanakunywa mpaka wanaanguka katika mitaro. Yaani wanazimia kabisa. Yaani akichukua debe kwake yeye ni kama chupa. Debe la pombe, yani yeye ni kama chupa tu. Alimpeleki kokote. Yaani anaona kama vile bado yuko sober. Hiyo laana. Wewe ni mkuu, umeona unafikiri ni mwanadamu gani? Hiyo ni laana. Ona wewe uko kwenye hiyo laana. Ili utoke kwenye hiyo laana, Mungu kuna vitu anasababisha kwenye maisha yako. Kutokana na hiyo hiyo pombe, unafukuzwa kazi, unaachwa na mke wako, unachika, sijui unafanywa nini, unafanywa nini, unaachishwa kazi, unafanya mwisho wa siku unaona sasa this is frustrating me, I've come to Christ, lakini sasa naona mbona mambo yanakuwa magumu, yanakuwa magumu. It's not about that. Ni kwamba sasa unatakiwa kukikaribia kile kiti cha rehema cha Mungu na kuomba rehema, sio mara moja. Kikiwezekana kila siku maombi yako yawe hayo tu. Naomba rehema kwa ajili ya pombe. Naomba rehema kwa ajili ya laana yako.
Ya pombe, naomba rehema. Kwa sababu unaweza ikawa unaomba Mungu nipe kazi, nirejeshe, nirejeshe, lakini tatizo sio urejeshi wa ile kazi. Tatizo ni hiki ambacho kimekuingiza wewe katika vita, ndio unatakiwa kudili nacho. Kwa hiyo unatakiwa kwanza kuomba Mungu rehema. Ni rehemu Mungu kwa ajili ya hii dhambi. Uovu najua umetoka kuanzia kwa mababu zangu. Mungu ninaomba rehema. Kuna namna fulani walikufanyia ndio maana wakaingia katika hii laana. Kuna namna fulani walifanya vitu visivyofaa, wewe haukuwepo kuwapigania. Kwa hiyo wakajikuta wameingia katika hiyo laana. Mungu ninaomba rehemu, naomba samehe. Unajua kuna wakati unaweza kuwa kwa mababu zako waliopita waliua mtu, tayari uovu waliufanya, na kutokana na kule kuua, wale ndugu wa wale waliomuua wakaenda wakafanya madude fulani huko na wakatamka kwamba huu ukoo wa Swai, huu ukoo wa heshima, huu ukoo sijui wa nani, tutahakikisha kila anayezaliwa anazaliwa na debe la pombe, na atazaliwa na debe la pombe, na pombe itamharibu, atatafuta kwa jasho kali sana na atapoteza kwa haraka sana. Yaani hivyo vitu vyote vinasemwa. Sasa wewe unataka kurudi katika rehema, kuomba Mungu kwa habari ya kila uovu, sio kuwaombea wa Mungu awasamee mababu zako waliopita. Wao katika hukumu, na wewe una hukumu yako tofauti. Na hata leo ukifa kwa sababu umeomba Mungu na Mungu akusamee, unaingia mbinguni. Ila kuna ule uovu ambao wewe ndio unakuzuia mambo yako. Sio kama tunaelewana. Ule uovu wa mababu haukuzuia wewe kuingia mbinguni hata kidogo. Ule uovu wao wana hukumu yao na hauwaombei wao wasamehewe, ila unaomba Mungu rehema kwa habari ya ule uovu ambao ulifanyika, ambao ulikuwa chukizo mbele zake, kiasi ambacho sasa akaachilia adui afanye anachokifanya juu ya ukoo wenu. Lakini ukienda ukaomba rehema na ukaomba ukaita hiyo damu ya Yesu iende ikarehemu, iende ikafanye marekebisho. Damu ya Yesu inaenda inafanya marekebisho, inaenda kufungua kile kifungo ambacho kilikuwa kimewekwa kipindi kile, na ikifungua kile kifungo ambacho kimewekwa kipindi kile, wewe unatoka huku, unaondoka katika kile kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine katika tu rehema unaweza ukajikuta unafunguliwa. Unaomba rehema lakini unashangaa machozi yanakutoka, unajikuta kama unapiga makelele, unajikuta kama vile mwili wako wote sasa umekuwa kuna kitu kama umekishusha, yani kama kitu kimetoka, kwa sababu ya kuomba tu hiyo rehema kwa Mungu, na Mungu anakuwa anakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni namna ya tatu ya kutafuta namna ya kumpendeza Mungu na kuishi katika mapenzi yake. Tukisoma katika wa Timotheo wa pili 2:4, neno la Mungu linasema hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Kwa hiyo wewe kama mpiganaji wa vita, huwezi tena ukaanza kujitia katika mambo ya dunia. Lazima uende kumkaribia Mungu. Unapojiona uko katika vita, usianze tena kuenda kwa dunia kwamba stress sasa zimezidi. Stress zimezidi. Mimi unajua kwa ajili ya hizi stress watu wananisema kwamba naenda kuchukua machangudo, lakini unajua kwa sababu ya stress ndio maana naenda huku na natafuta tu mtu. Kwa sababu nikisema niende nikatafute huku girlfriend watanijua. Kwa hiyo naenda kuchukua mtu wa short time na nina. Yaani nasema huwa nasemea mtu ambaye ameokoka huyu. Kwa sababu anaona yuko katika vita. Anaona kama vile mambo yamenishinda. Ngoja niende basi, niende kapaka supermarket au niende sehemu fulani nikachukue kakipombe kidogo, kakivanti kidogo, hakuna atakayeniona, unajiingiza deep tena kwenye hiyo vita. Deep. Yesu kwamba unampoza kwamba shetani atakuacha, hakuachi. Yaani anazidi kukukandamiza. Na ulimwengu, kuna clip fulani hivi nilikuwa nimeiangalia, wanaonyesha kama kikao cha wachawi jinsi kinavyofurahia mtu mmoja ambapo anashindwa, wakawa wanafurahi, wanacheza, wanacheza. Kwa hiyo wenzio wanafurahi, wanacheza, wewe huku unazidi kudidimia. Yatakiwa uendelee kumtafuta zaidi Mungu. Yaani usiondoe stress zako kwenye mambo ya duniani tena. Yaani kama unaona haiwezekani, kalale basi kanisani. Yeye ikiwezekana.
Nenda kwenye mkesha, sema tu mimi nataka nifanye mkesha kila siku hapa. Chukua nguo zako 5, nenda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, unaamkia kule unaenda kazini, unaamkia kule unaenda kwenye biashara, unaamkia kanisa. Ya, labda hiyo ikusaidie. Amke saa 6 uombe, uombe. Ili ujione uko katika uwepo wa Mungu kila wakati na uondokane na kumbuka, unapokuwa katika vita ukianza kusimulia kwa watu, na inategemea na watu unaowasimulia. Kuna utakayemsimulia atakwambia bwana wewe, kwa hali hii ndugu yangu, tafuta hata waini, kunywa waini usiku ulale, upate usingizi, ujilalie zako. Kumbe huyo wewe unaona ni ushauri mzuri na yeye anaona ushauri mzuri, lakini mbele za Mungu huo sio ushauri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata usingizi ndio, lakini utakuwa addict. Utaanza kuwa addict. Na ukianza kuwa addict, roho yako inakufa taratibu. Na mambo yako ya rohoni yanakufa taratibu. Ulikuwa kwenye kanisa la kiroho, utahama kwa sababu unaona hapa sasa wanazidi kunichanganya. Hapa sasa wanakuwa wananizidi kunihukumu. Hapa ngoja niondoke kwa sababu naona kama vile sasa hapa niende huku ambapo hawaulizi. Umeona? Kwa hiyo unajikuta unaanza kuwa worse. Unaanza kuwa worse. Sasa vita ukiacha itahamia kwenye mali. Ikihamia kwenye mali ndio utaanza kuumia zaidi na kuharibika zaidi. You better deal with it now. Kwa hiki ambacho unaona unapitia. Either inakuwa ni maumivu ya moyo. Maumivu ya moyo hayamalizwi kwa pombe, hayamalizwi sijui kwa movie, hayamalizwi. Maumivu ya moyo yanamalizwa kwa maombi, kwa kusifu, kwa kuabudu. Haleluya. Sifu, abudu. Kaweka nyimbo zako za sifa, mwabudu Mungu, msifu Mungu, mwabudu Mungu. Yaani kaa karibu na Mungu, jiweke mbali na mambo yote ya kidunia. Jiweke mbali na mambo, na ukiweka mbali na mambo ya kidunia inamaanisha lazima kuna baadhi ya marafiki waache. Tafuta marafiki ambao na wao watakupeleka kwa Mungu. Haijalishi ni wa marafiki wa muda gani, wa miaka mingapi, yabidi uwaache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu muda wangu hapa umeisha, ambao nilipanga kwa ajili ya kuhubiri hili neno. Lakini ninaamini kabisa kwamba Mungu amesema na wewe, Mungu amezungumza na wewe. Na kuanzia leo naamini kabisa vita yako hiyo utashinda na utatoka katika hiyo vita ambayo unaipitia sasa hivi. Ushindi ni lazima. Mungu anasema vita ni ya kwangu mimi. Na anasema yoyote anayepigana na huyu mtoto wangu na huyu mtumishi wangu ni sawasawa na kunipiga mboni ya jicho. Unajua mtu unapomtofua atakuacha. Kwa hiyo Mungu yeye anaona hivyo kwa hao wanaokupiga. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo sasa kama yeye anataka awe pamoja na wewe, basi wewe lazima utake kuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo mkaribie Mungu ili uweze kushinda. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana na nakukaribisha tena kwa habari ya kusikiliza neno la Mungu kipindi kinachofuata. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, Mungu akubadilishe sana. Endelea kukaa na Mungu, usikate tamaa. Endelea kumtafuta huyu Mungu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Endelea kumtafuta Mungu. Shalom, shalom.